Tunatumika kwa ajili yetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunamtumikia Mungu, lakini la pili tunatumika kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kutumika kwa ajili yetu sisi wenyewe ni kufanya kazi zetu wenyewe, tena kwa mikono yetu. Ukristo ni dini inayokaza watu kufanya kazi. Ni imani inayowataka watu watafute kwa jasho lao. Mnasikia akina Paulo wanasema mtu asiyefanya kazi na afanye nini? Asile. Sasa mtu asipokula matokeo yake atafanya nini? Atakufa. Watu hawataki kufanya kazi. Tangu mwanzo wa uumbaji Mungu alimpa mwanadamu kazi ya kufanya, lakini Mungu mwenyewe ni mfano mzuri wa kufanya kazi na kupumzika siku sita. Akapiga kazi siku sita, akaja kupumzika siku ya saba. Sisi tunatumia masaa mangapi kufanya kazi? Watanzania wengi ni wavivu wa kufanya kazi. Wakristo wengi ni wavivu wa kufanya kazi, lakini pia ni wavivu wa kufikiri na kutumia nguvu na afya zao. Nenda kwenye ofisi, ukifika pale umemfuata bosi fulani, unasema bosi ametoka kidogo, ndugu yangu. Hiyo kidogo hiyo ni bora tu jiondoke zako. Yaani hiyo ndio ametoka hiyo, wala hutamuona tena hapo. Ndio tabia za Watanzania. Ametoka tu kidogo anarudi, wewe utakaa hapo mpaka masaa ya kazi yanaisha, humuoni tena. Hawa ndio Watanzania. Ofisi zetu ni mahali tu mtu anakuja na saini, alafu anatoka kidogo. Akitoka kidogo harudi huyo. Wakristo baadhi ni wavivu hata kufikiri. Badala ya kufanya kazi wanakaa na kusubiri miujiza. Miujiza ya kupokea. Kaa hapo upokee, subiri upokee, Mungu akuletee. Na watu wakisikia miujiza ya kupokea wanakusanyika kwa wingi kwa wingi makanisani ili kuja kupokea. Tunataka kupokea nini? Kila mtu haya, kila mtu hata hapa tukisema tu tujaribu hapa. Kila mtu aandike anataka Mungu amtendee nini leo hapa. Tutaona hapa. Na watu mtataka pikipiki, na watu mtataka magari humu, na watu mtataka nyumba za ghorofa, na watu mtataka sijui nini. Mambo mengi mengi tutayaandika humu na kutaka kuwaombea. Tutawaombea, tutawaombea au mtaombewa na mtaombewa na mtaombewa. Mimi nawaambieni, kama unataka gari, nenda ukatafute hela, agiza gari itakufikia. Hiyo ndio dawa. Kama unataka pikipiki, nenda kafanye kazi, pata hela milioni 2, milioni 3, utanunua, utaendesha pikipiki. Kama unataka nyumba, nenda polepole, fyatua tofali, tafuta kiwanja, anza kujenga kidogo kidogo, mwisho utafanikiwa kupata nyumba. Mungu hajawahi kushusha nyumba ya mtu aishi, na Mungu hatashusha nyumba yako wewe uishi. Jenga nyumba yako, fanya kazi ili upate fedha na ujenge nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ya kusubiri miujiza muombewe, ni kutengeneza kizazi cha hatari katika kanisa la Mungu, kizazi cha watu wasiofikiri, kizazi ambacho wanamuonesha kwamba Mungu alichokisema nendeni mkafanye kazi, Mungu alikosea. Ni lazima tufanye kazi. Kazi ni msingi wa maisha. Hivi ndivyo tulifundishwa tangu zamani tukiwa shule. Tena sasa hivi ni kipindi cha kilimo. Kipindi kile kulikuwa na vile vitabu vile vya kina Fikiri, sijui Fikiri mimi maskini uvivu wangu nyumbani, sijui nikiwa huku mjini, sijui nini na nini na nini. Au kulikuwa na vitabu vile, si ukitaka mali utayapata shambani. Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili, watoto wake wakaja ili kumtaka hali. Mambo hayo tulifundishwa tangu mwanzo. Kama unataka mali utayapata wapi? Watu hawataki kulima. Mvua zinanyesha hivi. Mungu ametujalia mvua. Kuna mikoa bado hata hawajaona tone la mvua. Sisi mkoa wetu mvua ziko zinanyesha, lakini mtu yuko tu amelala. Huko nje mvua nyingi, mvua nyingi. Biblia inasema ukiangalia mbingu au ukiangalia huko juu hautalima. Nenda ukalime, kajiunge na wenzako. Kazi za Watanzania asilimia zaidi ya 80 ni mashambani. Ni wachache waliojiajiri na walioajiriwa. Wengi tunategemea mashamba. Kwa hiyo nendeni, twendeni tukalime. Hichi ni kipindi cha kulima, na serikali inatoa mbolea si za ruzuku na nini, angalau zinapunguza bei huko. Nendeni tukalime. Kuna watu wengine wanatumia vibaya matumizi kumtumikia Mungu. Hawa watu kipindi kama hichi, badala ya kwamba waende mashambani wakalime, utasikia wanapanga ratiba za kuzunguka vijiji na vijiji kwenda kuhubiri Injili. Ndugu zangu mnaohubiri Injili, sasa hivi muache kwanza mkalime.
Sawa? Msipange ratiba za kuhubiri injili sasa hivi. Twendeni shambani. Mtavuna kiangazi kijacho, mtahubiri tena muda mrefu kuanzia mwezi wa 5. Hapo ndugu zangu, halafu huko anagawa na bahasha ili mumwezeshe akazunguke kwa ajili ya hiyo injili. Hapana. Sasa hivi wote twendeni shambani. Tunatamani kweli injili ifike, lakini Mungu ameweka kila nyakati na majira kwa sababu yake. Wakati wa mvua ni kipindi cha kulima. Twendeni tukalime. Tukutane hapa kila Jumapili tuje tusali wote, na wewe mwenzetu mhubiri injili, tusali wote hapa, lakini na wewe ukalime ili usitulemee wenzako watakapokuwa wanavuna. Hatutaki ombaomba kanisani, tunataka watu wenye nacho, ili mwenyewe akizi mahitaji yake, lakini pia yeye mwenyewe aweze kumtolea Mungu katika mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo